Yes, Mr. Manongo. Yes. Nice to meet you. He's a fish farmer. We are here to visit his farm. So he suggested that maybe you the farm, you get contact with us and follow
Wewe na watu wako, alafu
Utajitambulisha na wewe na watu wako. Baada ya hapo sisi tutajitambulisha.
mwongozo wa haina shida.
Karibu sana, mimi naitwa Mr. Manongo. Tunaye meneja wa na mimi ni ndio mmiliki wa shamba hili. Tunaye meneja wa shamba Mwendamseke.
Naam. Naitwa Tukuzo Mwendamseke, meneja wa mradi wa shamba huko. Karibu sana.
Nao vile vile washiriki wa samaki wapo kule mbele.
Kuna nyuki huko eh? Kwa hiyo
Sasa tunapoenda hivi milango ifungwe, madirisha.
ifungwe. He's also keeping bees. So on our way we make sure the windows are closed tightly.
Okay.
Yeah.
What about police?
The one who are escorting us.
Kwenye hili shamba kwa majina naitwa Roga Tadei, mimi ni mkuu wa idara ya mifugo na uvuvi halmashauri ya mji Njombe. Kwa hiyo kwenye hili shamba kuna shughuli kuu tatu. Kuna shughuli ya ufugaji wa samaki, halafu kuna shughuli ya ufugaji wa nyuki, lakini pia kuna shughuli ya kilimo cha parachichi kama tunavyoona, lakini na shughuli zingine. Shughuli wa samaki umeambatana pia na ufugaji wa bata, ni shughuli zinafanyika pamoja. Lakini pia kuna mradi mkubwa anatarajia kuanzisha ufugaji wa kuku wa kisasa, lakini kwa sasa na kuku wa kienyeji ambao
Ngoja kwanza utafsiri.
Okay.
He says that there are three activities going on here: beekeeping, fish farming, and then avocado farming.
Okay.
And then he says that fish farming goes along with duck, keeping of ducks.
Lakini kwa siku za usoni pia nakusudia kuanzisha mradi wa ufugaji ng'ombe wa maziwa na ufugaji wa kuku wa kisasa. Miundombinu ya kufugia kuku wa kisasa imeshajengwa ya kutosha, na bahati nzuri anakusudia pia kutengeneza mfumo wa maji kwa ajili ya kuanzisha kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu anakusudia eneo hili lina barafu sana, lakini ili kukabiliana na barafu nakusudia pia kutengeneza mfumo wa umwagiliaji ili kukabiliana na barafu kipindi cha miezi ya 5, mwezi wa 6 na wa 7. Kwa hiyo atatupitisha, atakuwa mbele yetu kwa sababu yeye ndio na tulikuweko huku tumesha sababu maeneo kupita, lakini atakuwa mbele yetu. Tutakapofika eneo husika atakuwa atasimama. Lakini tahadhari kubwa inayotolewa hapa ni kwamba tutaanza kwenye shamba la nyuki. Hilo shamba la nyuki lina mizinga zaidi ya 300, na kati ya mizinga hiyo karibu mizinga 240 tayari ina nyuki. Kwa hiyo tutakapopita eneo, magari yote inabidi vioo viwe vimefungwa ili tusije tukapata madhara yatokanayo na nyuki, kwa sababu tunakuwa tumesha wa disturb kwenye ile eneo lao. Kwa hiyo kwa ufupi, karibuni, na naomba uwe huru pia kuelezea msafara.
He's asking you.
Na wanavuliwa tayari.
Hivi vibanda
Wewe jana kwa nini hujaja? Ah, kwa nene. Jana si tulikuwa mzima.
The water, yeah, clean the water and also.
Asante sana. Haule, umeelezea changamoto yako ya maji na future plan yako ile ya kufanya nini kule juu? Here. Sasa with the increasing production of avocado, there's a large competition for that source of water. So as the result, water which comes here is very low. Then they can't go upstairs there to the other fish ponds. So you can see there are only maybe few fish ponds with water. Then due to low pressure, then the water is not going to up hills. So in the future plan, he plans to No, he plans to make a borehole where we entered there, so that then water can come down by gravitation.
Will extend this way.
So, and also, yes, we discussed with him yesterday that we are talking about rural electricity, but to him, he thought that if we could get support of having electricity here, he can produce more, because sometimes you can change the temperature of water by fixing some of the equipments that they can warm water. So even during cold season, you can produce fish also, but he has facing challenge of supply of electricity power.
Yeah. Sometimes because the fish is in cold is hibernate. So not the growth rate is very low when it is Cold season.
Yeah, even the growth rate is very low during cold season.
Yeah.
So those are the many challenges we're facing here. And then you can see those grasses there, all of them have burned because of the winter.
Information for us.
Irrigating.
Si barafu hii sio?
Ay, barafu ukimwagilia kwa juu asubuhi ile barafu maji yakitua.
Okay. Asante sana, tunashukuru.
Mkanda bwana.
Kufika kule hatuna gari.